Siku moja kabla ya mamlaka ya kudhibiti kawi kutangaza bei mpya za mafuta, Wakenya wengi wanahofia kuwa gharama ya maisha sasa itapanda maradufu. Runinga ya Citizen imezungumza na baadhi ya wahudumu wa sekta ya usafiri ambao wanasema bei ya nauli ni lazima ipande iwapo mamlaka hiyo itapandisha bei ya mafuta.
Ai, naona hiyo mafuta tena ikiongeza kupita hapa mahali tumefikia hiyo sasa, kama sisi wana bodaboda hii kazi yetu itakaa ngumu sana. Juu customer waongezi pesa, hii kazi yetu sasa tunaona ni kama tutapaki hizi mapikipiki.
Kitu tu tunaomba kwamba sisi Wakenya wacha tuvumilie, kama serikali iko na mwelekeo mzuri, tuvumilie kwa muda fulani, tuone kama hiyo gharama ya kuongeza kwa bei ya mafuta itazaa matunda ama hapana.
Any increase in fuel affects all sectors because it's the prime mover of all sectors.
Kama mafuta itapanda, hata nasi tutaweza kuongeza fare, sababu gari iwezi kuwa kwa barabara kama iwezi kuimaintain. Gari iwezi kuwa kwa barabara kama iwezi kuinulia miguu ama iwezi kuiweka license.
Rais aendelee kufanya kazi, wasiendelee kuchokoza rais. Wacha rais afanye kazi kabisa, kwa vile walikuwa wanaambiwa wafanye hii, hawataki kufanya. Mimi kwa maoni yangu, wacha mafuta ifike hata 300.
Tafadhali waongeze, watuongezee pesa kidogo, hata kama ni 10 bob kwa ile kama tulikuwa tunamchukua penye anastahili kufika na 50 bob, atuongezee 10 bob ama ni 70 aongeze ikuwe 80. Tunaomba tu, si ati tunalazimisha, kama serikali inaendelea kulazimisha.